Spika, maneno ni mingi na mimi naitwa Oriati Bin, natoka kule Siaya County na 2027 naenda kukua Senate wa Siaya County, manake Oburu hayuko kwa hali mzuri, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, mi sina kazi mingi sana. Mtu naenda kucompete naye amechoka zaidi. So Mr. Speaker, nataka kuenda kwa mada. Na hii mada nataka kuenda kwa hii mada Mr. Speaker, nataka kuanza na mada ya Tanzania. Then nikuje hii mada ya wabunge. Mada ya Tanzania, Mr. Speaker, sisi ndio tuko kwa country peaceful sana in the world. Kenya ndio country peaceful sana. Lakini unapata hii peaceful country ndio watu wetu wakitoka waende Tanzania wanateswa. Waende Kongo ama Burundi wanateswa. Na hii mimi sitaki kubembelezana na mtu hapa. Hii nataka tu kusema without fear of contradiction. Madam Samia Suluhu ni dikteta. Mama roho mbaya zaidi.
Naenda nimtoe kutu.
Mama kila kitu yake, kila kitu ya Mama Samia Suluhu ni kali. Akipika chakula ni kali, haikuliki. Huyu mama ni dikteta sana. Na hii ndio nataka kuambia Watanzania wenye wanalamba matako ya huyu mama. Nataka kuambia huyu mama tunajua vizuri anawafinya na mnamuogopa tu. Anawafinya. Huyu mama kuna roho mbaya zaidi. Na sisi kama Wakenya tunasema hivi, leo usiku tunataka kubeba Watanzania wote kwa gunia tupeleke kwenu.
Viwete.
Wanaenda na train asubuhi wafike huko kwako. Wewe umetuzoea sana. Sijui ni nini uko nayo. Uko na nini Madam Samia Suluhu? Tanzania ni empty kama akili yako. Then unaleta matako yako unaanza kutesa Wakenya.
Ongea lugha mzuri kwa Mheshimiwa Rais.
My friend, mimi sikuli kwa Madam Samia Suluhu. Madam Samia Suluhu, you must respect Kenyans.
Apologize.
Piwa Baldadash, Gribish,
Rabbit.
Radical. Unajua mimi Mr. Speaker, hatutakaa hapa, lazima tufanye nini? Tupiganie wa Kenya wenye wako nje, Mr. Speaker. Unapata Burundi, Mburundi akikuja hapa, unaona ni kama ako Ireland. Burundi akikuja Kenya ni kama ako Ireland, ni kama ako USA. Mkongo akikuja Kenya ni kama ako USA. So sisi wa Kenya pia tukienda nje tunateswa huko nje. Na Wakenya ndio wasomi. At least wamekuja kushare some ideas, some kizungu huko Tanzania na muoni. Tanzania gani? Nuru, peleka matako ndogo huko bana. Najua watu kama hawa ndio wanafaa kukuwa deported huko Tanzania. So Mr. Speaker, nataka kuambia Madam Samia Suluhu ya kwamba tumekasirika sana na wewe. Hatuna haja na tuna biashara, na mimi hakuna siku nitawahi kuja Tanzania. Sina haja na Tanzania. Mali pesa ni valueless. Akili ni valueless. Kila kitu ni valueless Tanzania.
Mashoga Tanzania.
Masomo hakuna, mashoga Diamond ndio ule ni bibi wa Nuru.
Tanzania. Bibi ya Kasipuli.
So hizo ndio vitu tunataka kusema. Hizo ndio vitu tunataka kukataa, ya kwamba Tanzania haiwezi tuletea ujinga. Lazima Matanzania waogope wa Kenya, kwa sababu Kenya ndio watu wamesoma. Kenya ndio watu wako na elimu.
Elimu ama olumu?
Nimekasirika sana.
Elimu ama olumu?
Nimekasirika sana. Speaker, nimekasirika. Bwana, ambia Nuru anipe time. Kenya ndio wasomi wako, Mr. Speaker. Therefore, Madam Samia Suluhu lazima waogope wa Kenya. Oscar Sudi ndio mtu hajasoma nchi yetu ya Kenya, lakini akiletwa Tanzania anafundisha all Tanzanians. Wewe tulishakuambia Madam Samia Suluhu, tulishakuambia wewe tutakupea Steve Simple Boy ya kuowe. Kutu ndio uko nayo mama, kutu inakusumbua na akili pia una. Masomo yako pia ni nasari kama ya Nuru. Tumekasirika sana. So tunataka kuambia Madam Samia Suluhu lazima you must respect Kenyans. You must. You must respect Kenyans. Hakuna kitu Tanzania inatuzidi nayo. Hakuna kitu Tanzania inaweza tuzidi nayo. Then wabunge yao pia wanaongea kama tako zao. Wanatuambia eti Tanzania, eti Wakenya wana nidhamu. Nidhamu gani? Nidhamu inakulwa.
Sisi tuko na akili ngumu na tumesoma, na pia nchi yetu ya Kenya tunapeleka president mahali hataki kuenda, ni mahali tunataka ende. Hamwezi tu control. Hamwezi tu control. Mimi sina haja, sitawahi kuja Tanzania. Ndio maana naongea venye nataka. Naenda kufanya nini? Naenda kufanya mimi nimezaliwa nini?
Abductiwa.
Nimezaliwa Siaya County.
Abduction.
Na huko ndio kwetu. Na Tanzania pia hawezi toka Tanzania kuja abductor ya TB mio, tumegongana vibaya sana. Unanipeleka wapi? So wa Tanzania lazima mfunguke akili, mfunguke macho na muheshimu wa Kenya wakikuja Tanzania. Na wa Kenya nini pia mrudi kwetu. Tanzania sio nchi ya kuenda. Tanzania ni nchi ya kuenda, Mr. Speaker. Tanzania uko na 50 bob ama mia, huko ni milioni 2. Sasa ile ni nchi. Nchi valueless, kila kitu ni valueless, akili, pesa, kila kitu valueless. So mimi sitaki kuongelea mambo ya Tanzania. Watu wameshinda na dera, asubuhi, jioni dera. So mimi siwezi ongelea mambo ya Tanzania kupita hapo. Lazima waheshimu wa Kenya. Nikirudi nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Nchi yetu ya Kenya pia ndio iko na shida sana. Wewe unapiga kura kama kijana. Ukishapiga kura after 5 years imeisha, mbunge anakuja kwa ground, mnafuatana na gari yake kama wenda wazimu. Ambia huyu mbunge, yes, wanasema walienda kuwawakilisha. Mbunge kama kuwakilishi, Mr. Speaker, si akupatie kazi. Kama hawezi kukupatia kazi, si akupatia nini tenda. Hizo ndio vitu mimi napiganianga. Mimi hakuna siku, Mr. Speaker, utaiona mbunge akuwe nani, akuwe Babu, akuwe Salasya, akuwe nani, amekuja hapa then akitaka kutoka eti nafuata gari yake. Mimi siwezi. Hizo ni pure balderdash, greedy. Wapatie watu kazi. Wawezi tupatie kazi juu wanajua maybe kuna watu wako na akili hapa kuliko Salasya. Kwanza Salasya kuna roho mbaya sana. Roho mbaya sana. Hawezi Salasya huyu, Salasya huyu.
Kwani Salasya yako kwa mada?
Salasya hawezi.
Spika, Salasya yako kwa mada.
Bwana Nuru, shut up.
Salasya yako kwa mada.
Shut up.
Ingia kwa mada.
Hiyo ndio mada, Mr. Speaker.
Ah, Salasya yako kwa mada.
Order, order, Nuru.
Salasya yako kwa mada.
Bwana Nuru, bwana, acha kunidistract bwana.
Ah, hapana.
So Mr.
Hatuta debate hivyo kama watu wajinga.
Speaker, wabunge kama wakina Salasya hawezi empower my youth.
Form 4 na huna akili.
Wawezi empower my youth. Wewe uko na kila chai kupea kazi.
Salasya yako kwa mada, Mr. Speaker. Lazima heshima ipatikane bwana.
So Mr. Speaker, lazima tufafanue. Wewe kama umezoea kuchukua ndao utuchukua peke yako.
Unabishana na mtu mwenye amekushinda mara 100.
Umepewa 700 bado uko hapa.
Kwenda huko.
Mr.
Enda ukumbavu bwana.
Speaker, watu kama hao ndio wafai kukaa kwa hii bunge.
Hebu nyamaza, hebu nyamaza.
Kwani Salasya yako kwa mada?
Akae kwa space yake bana.
Ah, nyamaza kidogo.
Lazima tuheshimu watu.
Nyamaza kidogo. Order, order, order.
Kaa kwa space yako Bwana Nuru.
Salasya yako kwa mada.
Order, order. Order.
Alafu nini?
Order, fanya hivi. Ingia kwa mada.
Eh.
Sio ndio maana Speaker.
Mimi kitu nataka order, Nuru.
Salasya yako kwa mada. Ni Malala.
Order, order. Kitu ambayo ilikuwa kwa mada ilikuwa Malala. Salasya iko kwa mada.
Alafu sasa nini?
Tuongee mambo ya Malala na mambo ya Tanzania na mambo
Be a wise man, don't be a stupid man.
Bwana Nuru, hutanieko kama naongea.
ya wabunge.
Nuru hata nieko kama naongea. The moment ananieko, the moment pia mimi naendelea kuongea.
So Nuru pia
I'm protecting
Tulia.
sawa, sawa.
Salasya because Salasya amenisupport sana.
Tumekubali.
Lazima nimsupport, nimprotect.
So enda kusupport, enda kwake huko.
So pia
Don't be a chameleon bwana.
Speaker, sitatoka kwa Salasya. Haya. So Mr.
order, pia tupee time ya ongea.
Speaker, hawa unipe time Nuru. Kama hujanipea time nitastick up. So hapa Mr. Speaker, hapa lazima tuangalie wabunge wenye wanaweza tusaidia. Ukipea mbunge kura, make sure muko kwa agreement. Akupe kazi ama kama hujasoma akupe tenda. Kama hawezi kukupatia hizo vitu zote, then jua huyu mtu hana haja na wewe. Wawezi tu empower kwa sababu wataki tubadilishe makwetu. Wanataka tu makwetu kuwe the same. Na sisi ndio tunapigia kura. Passaris hapa alipewa kura. Aja, pesa ya ngafu ijulikani 8 million per year. Sijui inaenda wapi.